Kuanzia tarehe 1 Januari 2020 hadi sasa, jumla ya wasafiri 1,890,532 wamefanyiwa ukaguzi kwa kuwapima joto la mwili, screening. Na hili nataka kutoa elimu, watu wanachanganya, kuna screening na testing. Screening tunachofanya ni kupima joto la mwili ili kubaini kama kuna homa au hakuna kwa msafiri husika. Testing ndio tunachukua sampuli. Kwa hiyo tumefanya screening ya wasafiri 1,890,532 katika vituo 27 vya mipakani ikiwemo viwanja vya ndege na bandarini. Na katika masaa 24 yaliyopita jumla ya wasafiri 3471 wamefanyiwa screening kupitia vituo rasmi. Aidha, wizara imeendelea kutoa huduma za upimaji wa sampuli za washukiwa wa COVID-19 katika Maabara Kuu ya Taifa ya Afya ya Jamii, ambapo hadi kufikia leo asubuhi tarehe 26 jumla ya watu 273, Tanzania bara watu 243 na Zanzibar 30 walichukuliwa sampuli za kupima virusi vya corona. Kwa hiyo hii nimeongeza na majibu ambayo sasa hivi nimeyapata kutoka Maabara Kuu ya Taifa. Kwa hiyo tumepima jumla sampuli 273. Kati ya hizo sampuli zilizotoka Tanzania bara ni 243 na Zanzibar ni sampuli 30. Na tumepima sampuli 258. Kati ya sampuli ambazo zimepimwa, sampuli 13 zilithibitika kuwa na virusi vya COVID. Sampuli hizi ni pamoja na sampuli moja ya raia wa nje ambayo ilitolewa taarifa na rais na waziri wa afya wa Zanzibar. Na sasa tukitaka kuonyesha mgawanyo wa watu hawa 13 ambao wamepata maambukizi ya virusi vya corona wako wapi? Arusha tuna watu wawili. Tuna kesi yetu ya kwanza ya Isabela, lakini pia tuna raia mmoja wa kigeni. Dar es Salaam tunao watu 8 na Zanzibar tuna watu wawili na Kagera tuna mtu mmoja. Jambo la kusisitiza, wagonjwa wote hawa 13 isipokuwa mmoja walisafiri nje ya nchi katika siku 14 zilizopita kabla ya kuthibitika kuugua. Kwa hiyo kati ya wagonjwa 13 ambao tunao nchini ni mmoja tu ambaye hakuwa amesafiri nje ya nchi. Lakini mgonjwa huyu naye alikutana na mtu ambaye alisafiri nje ya nchi na kukutwa na maambukizi ya corona. Sasa wanahabari, ujumbe tunaotaka kuutoa kwa jamii sasa hivi ni kwamba hadi sasa hatuna maambukizi ya ndani, yaani local transmission. Tunawajua ni kina nani ambao wamekuja na maambukizi ya ugonjwa. Na tukiangalia, tukiwachambua hawa wagonjwa wetu 13, raia ni 8 na raia wa kigeni ni 5. Na wote hawa walipitia uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport na KIA Kilimanjaro. Lakini huyu wa Kagera, na hili nataka pia kulisisitiza kwa sababu watu waweze kuchukua hatua. Wa Kagera ni dereva wa malori makubwa ambaye aliingia nchini kupitia mpaka wa Kabanga ambao ni kati ya Tanzania na Burundi. Kwa hiyo anaendesha magari kati ya DRC, Burundi na Tanzania. Na sasa hivi anaendelea kupata matibabu pale. Kwa hiyo habari njema ambayo nataka kuwajulisha Watanzania kupitia kwenu wanahabari, mgonjwa wetu wa kwanza ambaye haturuhusiwi kutaja jina, lakini kwa sababu alijitaja mwenyewe Isabela, amepona COVID-19. Tumepima sampuli mara tatu na zote zimeonyesha negative. Hivyo tumeanza utaratibu wa kumruhusu kurudi nyumbani. Kwenye hili kumruhusu nyumbani utaratibu, tunatakiwa kuijenga jamii kukubali kumpokea, kwa sababu pia kuna mambo ya stigma, unyanyapaa. Kwa hiyo kazi ambayo nimewaelekeza katibu mkuu na timu yake waifanye sasa hivi, kwanza ni kuhakikisha sasa hivi tunaanza kutoa elimu ya Kukataa unyanyapaa, kunyoosheana vidole, kulaumiana. Isabela amepona, anatakiwa kurudi kwenye jamii na anatakiwa kupokewa na jamii bila kunyooshewa kidole, bila kudhalilishwa, bila kutukanwa, bila kudharauliwa. Kwa hili ndio jambo kubwa sasa katika mikakati yetu, sambamba na kupima watu, sambamba na kutoa matibabu. Sasa hivi kazi tunaoifanya ni ya kuhakikisha tunapambana na unyanyapaa, kwa sababu wagonjwa wetu wote 13 wanaendelea vizuri, hakuna hata mmoja ambaye yuko kwenye ICU au amewekewa yuko kwenye ICU au yuko kwenye critical care, ndio hiyo ICU. Kwa hiyo hizo ndio habari njema. Kwa hiyo Arusha sasa inabakiwa kuwa na mgonjwa mmoja.